Mchezo umemalizika na umemuona mtani wako amepata ushindi wa bao 3-1. Unaona ushindi aliopata ulikuwa ndio unawapata nyinyi sika tarehe 8.
Hapana, hapana. Michezo ni miwili tofauti, huwezi kumfanisha Coast na Simba Sports Club. Ni matusi hayo, ni matusi makubwa. Kwa hiyo sisi tuliona hatuwezi kucheza mchezo huu ni kwa sababu wametukosea kisheria na pia wachezaji wetu wengi walikuwa majeruhi. Kwa hiyo tukaona hii ni moja hapo ya gia ya kuhepa, tukutane tukiwa sote tuko fiti. Sio tukawa sisi tuko hafifu, wakaanza kutufunga, tukaanza kusema oh, sijui vilikwenda vikarudi, timu yetu iko ndogo. Subiri mwezi mtukufu uishe na mwezi wa nanio wa Kwaresma uishe, tukutane hapo sote tukiwa fiti. Tucheze huu mchezo, wasitukimbie, tunawaomba. Tunaomba wasitukimbie, wakitukimbia wanatukosea.
Kwa hiyo nadhihirisha kabisa kwamba Simba kweli alikimbia ile mechi.
Hatujakimbia, sisi tumeishi ndani ya sheria. Unajua ni taasisi moja ya kwanza ambayo inafuata sheria ni Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumeishi ndani ya sheria. Na ndio maana hata unavyoona kwenye fine huku Simba hatukogo sana, hatupigwagi fine na tunanyooka sisi. Kwa hiyo sisi tumeishi kwenye sheria, tumeona hii njia na sisi tupumzike, tumepumzika.
Okay. Okay.
Ikitokea wapinzani wenu Young Africa, kwa sababu bado wanaonekana kwamba wanagomea mchezo ambao utapangwa na bodi ya ligi, wamegoma na wao, nini utazungumza?
Wakigoma shauri yao, wakigoma shauri. Kwa sababu wakisema wamegoma, sisi ndo tutapewa pointi 3. Sasa sisi tutaishi ndani ya sheria. Kwa sababu sisi tuliishi ndani ya sheria na bado tutaendelea kuishi ndani ya sheria. Japo sio kitu kizuri sana kwa sababu tumewakwaza mashabiki, tumekwaza vitu vingi sana, lakini awali ya yote tunaweza tuseme inshallah vyote ni Mungu amepanga, japo na sisi tumeona hii timu sasa wako vizuri na sisi tukaona tuna majeruhi mengi, kwa hiyo tukaona jamani, ngoja si mchezo uahirishwe, ucheze wakati mwingine. Kwa wakati mwingine tunawaomba Yanga, tunawaomba kama kuna sehemu tumekosea mashabiki, tumekosea msimu huu. Kwa hiyo tuende tukanyooke katika sehemu zetu ambazo tunaenda kuwarudisha mashabiki wetu wa football warudi kwenye mpira wa miguu, kwa sababu mashabiki wamekuwa ni wengi kiukweli, watakata tamaa kuja kuiangalia dabi.
Kama majeraha yataendelea kuwa hivyo hivyo, mtakimbia tena?
Hatukimbii. Sisi hatukuwa na nia ya kukimbia.
Ila maana hapo unazungumzia kwamba mlikimbia kwa sababu ya majeraha,
Hatukuwa na nia ya kukimbia, ila tumeishi ndani ya sheria na tukapata sababu nzuri ambayo sisi tumesababisha tuweze kufanyaje kupumzika na wachezaji wetu waweze kuwa fit.
ila
Sababu ile sababu ni wao wenyewe wameingia kwenye 18 zetu, lakini sisi kwa tuna hata nia ya kugairisha mchezo. Wameingia kwenye 18 zetu na sisi hatuwezi tukaipokea fedhea. Tumeishi kwenye tasnia ya football na tunaendelea kutamba kwa tasnia ya football. Kwa hiyo tunaomba tukiwa fit, TFF, bodi ya ligi waende wakapange huu mchezo vizuri mno. Hata ukiisha mwezi wa Ramadhani na Kwaresma wapange mchezo. Tukishamaliza zile sikukuu, wachezaji wameenjoy, wameshashiba vizuri, wana mwili mwili, wamepumzika vya kutosha, tuingie kwenye dimba. Hatuwaogopi sisi, eh?
Endapo mtafungwa tena kwenye mechi itakayopangwa, labda Yanga kukubali kuingia, lawama zitaenda kwa nani tena?
Hapo hakuna wa kumlaumu. Hatuna mtu yoyote wa kumlaumu endapo akifungwa, kwa sababu endapo tukifungwa, si ndio hivyo? Hakuna mtu wa kumlaumu kwa sababu tunaamini bado sisi tuna 60% ya kujenga kikosi. Sisi bado tunajenga timu. Labda mashabiki watakao walijue hili. Na mwanzoni niliongea kwamba sisi bado tunajenga timu. Hatuko katika ile hali tuseme tuko fiti kalikiti. Tuna 60% ndio kwanza tuna 60% jamani. Yanga wana 100% pale walipo wana 100%, lakini tunawatoa jasho. Sisi tuna 60% na bado tunakaribia kuchukua ubingwa.
Mtakimbia mechi.
Hatujakimbia mechi, hatujakimbia.
Kimbia bwana.
Tumeishi kwenye sheria na kwa mipaka. Tumeishi kwenye sheria na nini? Na mipaka. Kwa hiyo sisi tunawaambia, tunawaomba Yanga waje wasikimbie hii mechi. Tunawaomba kabisa, hatuwaogopi. Nawaambia tena hatuwaogopi. Tena hatuwaogopi.
Natuogopa bwana.
Wakikatiza kwenye 18 wamekula 100. Yaani mkikatiza kwenye 18 sio 100. Yaani 100 anamaanisha goli moja kwenda mbele. Umeona? Kwa wakiingia kwenye 18 wameumia. Tunawabananisha tena, tukiwabananisha tutafurahi kweli kweli, kwa sababu tumewapa nafasi ya kupumzika. Wanajifanya wao hawataki kucheza na mchezo. Hapa tumewapa nafasi ya kupumzika, atakiwa mjue. Tunaona wachezaji wetu wanaumwa. Kamara tunamtegemea. Shemaloni tunamtegemea.
Tunamtegemea.
Zimbwe wewe dabi gani ushamuona Zimbwe kaka nje? Dabi gani?
Kwa mkala unyoya.
Sasa wewe
Kwani sheria inasemaje timu isipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo?
Sheria ipo, hiyo sheria ni muhimu sana. Unajua ligi yetu ya Tanzania tunaweza tukasema tunacheza football alafu na ushiriki. Shirikishi ipo kwa sababu gani? Sisi kuto kuingia pale tumeona kama kuna kitu tulikuwa tumefanyiwa ndani ya uwanja. Moko tukahofia kwamba tunaweza tukaingia tukala nyingi. Umeona kama wenzetu wametuini, labda wameloga ule uwanja, labda wamefanya vitu vyao vya ajabu, kweli tunaweza tukapasuka.
Uongo zabe. Mpira bwana wa kibongo achana nao.
Kwa mkaona mje na mbuzi.
Kwa sababu tulipoona wametuzuia, kwa nini watuzuie? Tukaogopa sababu tungeweza kupasuka goli nyingi. Sasa mtuzuie kuingia afu kesho tucheze timu.
Umekiuka kanuni manake.
Nani sisi? Sisi hatujakiuka kanuni, mkituzuia sisi tumeishi kwenye sheria, tumeishi kwenye sheria kwamba timu lazima ifanye mazoezi. Sisi tukashika pale lazima tufanye mazoezi. Na kwa nini mtuzuie?
Kwa timu isipofanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo unatakiwa uondoe timu uwanjani, usiingize timu.
Wewe usingize timu unaona wewe kitanda kimetandikwa na mtu mjui. Unaambiwa nenda kalale, lazima uangalie je kuna miba. Lazima uende pale ukaangalie nilipotandikiwa panastahili kulala. Sababu hawa walikuwa tutandikie sisi kitanda, watusafishie ule uwanja sisi tucheze kwa vizuri, tuende tukakague uwanja, tufanye mazoezi, tuone miwanja haina miba. Haya, tusingefanya mazoezi. Kapombe kaingia, kuna msumari umemchoma tui, lawama kwa nani?
Hujatoa taarifa lakini.
Taarifa nimetoa saa 8 usiku kwamba sisi hatuingizi timu, hatujafanya mazoezi.
Ngoja tuwasaidie kitu.
Kifootball, sio niambie kifootball wangesema hivi. Wangesema hivi.
Ngoja.
Ngoja kwanza sijamaliza. Kapteni, naomba niache na hasira. Kifootball wangesema hivi, sawa, tumewazuia msifanye mazoezi, basi mechi yetu ichezwe tarehe 9. Sababu ikifika tarehe 8 nendeni mkafanye mazoezi, mechi ichezwe tarehe ngapi? Tarehe 9.
Sasa Kiwale hiyo tarehe 9 wachezaji wangepona.
Nawaambia tungejua si namna kujipanga. Football la kibongo.
Kwa hiyo tarehe 8 mkujipanga.
Football la kibongo bila kufanya mazoezi siku ya mwisho kwenye ule uwanja, wangetuwekea maji pale ambao maji ukinywa hayo unalegea.
Historia inasema kwamba dabi zote hamna timu ambayo ilianza kufanya mazoezi pale kabla ya mechi.
Historia gani hiyo nasema? Imeandikwa wapi? Sisi tunaishi kwenye sheria sasa hivi, hatuishi kihistoria. Ndio maana nawaambia hawa mabwana wametukosea.
Ngoja
Kumweka yule, kumwambia yule meneja asituruhusu sisi. Meneja hana mamlaka ya kuzuia taasisi. Labda niwaambie taasisi ya Simba ni kubwa kuliko yule meneja anamiliki ule uwanja.
Ndio.
Taasisi ya Simba ni kubwa.
Okay, sawa mwanetu wa Yanga
Kitu pekee ambacho mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza niwapongeze viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wasimame kwenye engo hiyo hiyo. Hatuchezi tena na Simba, dabi tumemaliza, tunataka pointi zetu tatu. Na watatupa. Watake watatupa, hawataki watatupa. Kwa nini? Na wasimame hivyo kwa maslahi makubwa ya mpira. Nimesikitishwa sana na watu ambao hawana nia njema na mpira wa nchi, wachambuzi, watu mbalimbali, wale ambao wamelewa na mahaba ya dhati juu ya watu wenye nguo nyekundu. Umeelewa bwana? Wewe unatakiwa usimame kwamba angalia haki yetu sisi mashabiki na wanachama na watu wa mpira, haki yetu ya msingi ilikuwa ni sisi tuangalie mpira. Tarehe 8 itakiwa ichezwe mechi. Jamani, mnashindwaje kuleta timu? Hivi kweli unataka kuniambia Simba maandalizi yake hakuwa na maandalizi yote tangu inaanza kutangazwa dabi? Mtani hii dabi bwana haina kipengele, labda kipengele kuleta wewe muda wote anatangazwa. Ina maana yeye alikuwa hajui, hajajiandaa. Yaani dakika 30 zikufanye wewe umnyime haki yake ya msingi mtu aliyetoka Mara, mtu aliyetoka Kigoma. Ndugu yangu Idi Kizinga ametoka wapi? Mpanda huko, katumia 600,000 mpaka kufika hapa, mmemdhulumu haki yake. Umeelewa bwana? Mimi bwana kama sio kuzuiliwa na watu nitaka niwapeleke mahakamani hao.
Ndio.
Niende nikadai fidia pesa zangu. Ndio. Mimi nitaka kwenda mahakamani nimezuiliwa.
Sasa ungemshtaki nani hapo?
Nitaka kuwashtaki bodi ya ligi. Nitaka nikawashtaki bodi ya ligi. Kwa nini wametudhulumu haki zetu za msingi? Mara ya pili ujue hawa watu usipowafikisha kwenye vyombo vya sheria watakupandeni kichwani. Na ndio maana nawaambia Dar es Salaam Young Africans kazi hapo hapo, ili heshima ya mpira wa Tanzania isimame.
Sasa huenda msipoenda Simba akapewa pointi 3, mtaambia nini mashabiki wenyewe?
Wawape kama watakuwa wameamua kutunyima sisi za kwetu. Labda nikuulize wewe, tarehe 8 Yanga amepeleka timu uwanjani akupeleka?
Amepeleka
Alipeleka, lakini bodi ya ligi ilishatoa taarifa kwamba
Simba alikuja hakuja?
kwamba mechi hakuna.
mechi inaahirishwa.
Sawa, nataka nikuulizeni swali. Bodi ya ligi katika barua yake, mtuhumiwa namba 1 ni Simba. Barua yake ile bodi ya ligi, mtuhumiwa namba 1 ni Simba.
Simba ilitoa malalamiko.
Kanuni, tulia, sheria na kanuni inasema wewe ambaye ni mgeni unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji kwamba ninakuja, ili mwenyeji akuandalie utaratibu, akuandalie maandalizi ya kikanuni. Katika barua bodi ya ligi inasema kwamba Simba alipaswa kutoa taarifa kwenye vyombo husika ikiwa na mwenyeji wake ambaye ni Yanga pamoja na wahusika wa uwanja pamoja na kamishna. Lakini Simba hawakufanya hivyo. Simba wamekwenda wamevamia. Kwa hiyo watu pekee ambao wamefanya uhuni ni Simba, kwa sababu kwenda pale uwanjani bila taarifa, kumbuka pale sio chooni, ule ni uwanja wa serikali unaosimamiwa na watu. Meneja amezuia, na nikwambie ili ujue kipimo cha watu wa Simba wenye uelewa, ukiachana na huyu akili anayo. Wale ambao uelewa wao ni mdogo, toka saizi nenda kawaulize shabiki wa Simba Simba kazuiliwa na nani kuingia uwanjani? Watakwambia mabausa wa Yanga. Lakini barua ya Simba inasema aliyowazuia Simba ni meneja wa uwanja, si ndio? Kama meneja wa uwanja ndo kawazuia Simba, Yanga sisi tunahusika vipi hapo na kutokuleta kwako timu? Ukweli ni kwamba Simba alituogopa. Na Simba kwenye lile basi lile kubwa alikuwa ametia mbuzi, kuku, bwana, kila kitu mpaka chura kaleta mule, na ana vibabu. Vile vibabu, katika vile vibabu kimoja kinaulizwa kinasema mimi mpanzu. Wewe mpanzu unaenda wapi? Wewe miaka 80 wewe mpanzu wewe. Wewe upanzu wako moto.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa bwana kama wakitaka kujua, subiri kwanza. Wakitaka kujua kwamba hii mechi ilikuwaje, waende wakarejea lile tangazo la Azam. Mlango ulifunguliwa?
Haujafunguliwa.
Sasa wewe hapo unauliza nini tena? Unajua ameshindwa kuishi na lile tangazo.
Lakini ngoja tuzungumze kidogo.
Mlango hujafunguliwa eh.
Hata wasemaji hawa wakati wanazungumza pale, msemaji wetu alisema, hakusema mechi hamna.
Alisema mechi hamna.
Alisema jamani, hii mechi haina kipengele hii. Labda kipengele hawa walikuwa wanafuata lile tangazo.
Ukilete wenyewe. Lile tangazo. Alafu ukitaka kujua, nenda kasikiliza mahojiano ya Kisugu, alisema mechi itachezwa nani GB 64 alisema mechi itachezwa tarehe 9. Hujamsikia? Nenda subiri kwanza, nenda kamsikiliza Ahmed Ally akasemaje?
Ngoja kwanza nikwambie Kiwale, tarehe 9 ina maana wale wote waliokuwa wanazungumza tarehe 9 wale wamekwenda katika ile tunaita ghaibu. Yaani ina maana inapofika saa 1 kwa lugha nyingine saa 1 inakuwa imebadilika siku.
Badilika siku.
Umeelewa? Ndio maana walikuwa wanasema hivyo. Sisi tuwaambie kitu kimoja, tushikamane, na niwaambie viongozi wa Simba kwa maslahi, ushauri tu, viongozi wa Simba wanatakiwa jitokeze.